Lianna aliqaba alwanun. Hii maana yake adhabu za Allah, mateso yake ni aina nyingi, kama ambavyo wakoseaji ni wengi, makosa ni mengi na wakoseaji ni wengi, na adhabu zao vile vile zinakuwa tofauti. Lianna aliqaba alwanun, kwa sababu adhabu ziko aina nyingi. Walmuadhabina anwaun, na wenye kuadhibiwa nao wako species tofauti, wana makosa yao tofauti tofauti, na hukumu zao vile vile tofauti tofauti, na adhabu zao zitatofautiana pia. Faminhum, kwa hiyo motoni wako watu ambao man yakunu taamuhu azzaqum, wako watu ambao kwenye department yao walikowekwa huko, wao chakula chao wanachokula ni zakumi. Hawa ni kweli hawabadilishiwi chengine zaidi ya zakumi. Wa minhum, na kuna watu wengine waliokosea wako motoni, lakini waliko wao man yakunu taamuhu dharia, wamewekwa eneo ambalo wao chakula chao ni dharia. Kwa hiyo wao hawatobadilishiwa chakula chao maisha yote ni dharia. Wa minhum, na wengine man yakunu taamuhu lghislin, wako ambao huko walikowekwa chakula chao ni ghislin. Wa hakadha yatanawau ladhab, hali ndo inakuwa kama hivi, adhabu ziko tofauti, kwa sababu Allah anasema laha sab'atu abwabin, moto wa Jahannam una milango saba. Milango saba vipi? Main gates, mageti makubwa ya kuingilia. Mshawahi kwenda jela japo hiyo ya kinua miguu? Hata kutazama watu mahabusu kama sisi hamjaja? Jela ni moja, lakini kuna milango ya kuingilia mle jela mingi tu. Ule moja Kilimani huko mlango mkubwa, huu upande wa immigration kuna mlango, huku nyuma, huku upande wa kuendea mesi ya polisi kuna mlango. Umefahamiana? Lakini utaka upita unaingia jela. Na umo jela mwenyewe namo mule mna section nyingi sana, lile jumba kubwa, na hizo sehemu zina majina, kila sehemu na jina lake. Hapa wanakaa watuhumiwa fulani, hapa wa aina fulani, hapa wa aina fulani, hapa wa aina fulani, huku wa aina fulani. Wakiwa mahabusu wana sehemu zao tofauti, na wafungwa pia wana sehemu zao tofauti. Umefahamiana? Sasa hata hizo huduma pia zinatofautiana. Kule wengine wanaulizwa, wagonjwa wanahitaji special diet. Kwa maradhi yake huyu lazima ale vyakula vya aina fulani fulani fulani. Kwa hiyo apatiwe hizo huduma za vyakula vinavyofanana na afya yake. Wengine wana pesa, wafungwa lakini wana pesa, wanaagizia nitengenezeni chakula fulani. Magereza nao wanafanya biashara pale. Kwa hiyo mfungwa anaoda chakula na ndugu zake wanakuja wanamletea pesa, nitengenezeni chakula fulani, anakula. Lakini kuna wafungwa wengine hawaruhusiwi kula chakula cha nje, hawana ndugu wanaokuja kuwaangalia. Sasa huyu siku zote atapiga sembe na maharage, sembe na maharage. Sasa motoni nako kuko hivyo, laha sab'atu abwabin, moto wa Jahannam una milango saba mikuu ya kuingilia. Ilo eneo la moto kuna mageti makubwa saba. Likulli babin minhum juz'un maksum, kila geti katika hawa wakoseaji, watu wa kuingia motoni, kila geti linapita watu wenye sifa maalumu, hawaingii tukiholela. Haya, hawa wapitisheni geti namba ngapi? Wanapitishwa huko. Kwa hiyo huko kuna mambo yake hayafanani na kwingine. Hawa geti namba 8 wanakwenda geti namba 8, hawa namba 3 geti namba 3, lakini ndo saba peponi. Na peponi kuna milango 8, motoni ni 7 tu. Sasa hizi namna za adhabu inategemeana na mtu alipofikia kwa mujibu wa makosa yake.
Aina ya chakula inategemeana alipofikia kwa mujibu wa makosa yake. Haipingani Qur'ani, lakini huwa inaleta mtiririko wa sifa, alafu kaambiwa hawa wataishi kwenye moto fulani. Hata majina ya moto pia utayakuta tofauti, Sair, Jahim, Ladha na nini. Mmefahamu hapo eh? Kwa hiyo sio ukasema Qur'ani inagongana gongana au aya zake zinapingana. Hazipingani. Wako ambao chakula chao ni dharia siku zote, ndo hawa. Wako wengine chakula chao za kumi, wapo. Wapo wengine chakula chao ghislin wa halum majarra. Chakula hicho watakachokula la yusminu, hakina tabia ya kunenepesha mwili kama tabia ya chakula cha duniani. Anakula mtu chakula mpaka akanawiri uka mashavu dodo na ngozi haina mikunjo, safi, afya nzuri kwa sababu ya msosi. Sasa chakula cha akhera hakina tabia hiyo, lakini cha motoni, maana akhera kuna motoni na peponi. La yusminu, hakinenepeshi chakula hicho mwenye kula, hakimnenepeshi mwenye kula. Wala yughni min ju'in, wala hakisaidii chochote katika kuondoa njaa. Anakula akafakamia na njaa bado inasumbua vile vile. Lengo huyu mtu aadhibiwe. Kwa hiyo haya yote ni adhabu. Hali chakula akajisikia nimekula, kwamba akapata ladha ya chakula. Hiyo kula yenyewe ni adhabu, anaadhibiwa. Maana huambiwi ule tunda ambalo lina miba halipasuki umeze. Ukimeza yani linakwangua, linamopita hii, alafu limoto chungu linakereketa, harufu yake mbaya. Sasa wewe una mashaka gani? Lakini njaa ulionayo inakusukuma angalau ule hili upunguze njaa. La yusminu wala yughni min juu, yani la yufidu alquwwata wassamna fil badani. Vyakula watakavyopewa watu wa motoni, la yufidu alquwwata, havina faida ya kumsaidia nguvu ya mwili, wasamna, au kuutononosha mwili, masal zikachangamka, hanenepi, fil badani, katika mwili wake. Wala yufidu aljua, wala chakula hicho hakina faida ya kuondoa njaa. La yufidu aljua an akilihi, kula chakula hicho hakisaidii njaa, hakiondoi njaa. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, laisa min sha'nihi alismanu walishbau, tabia ya vyakula hivyo vya motoni si ya kumpa mtu unene wa mwili au kumshibisha akawa kashiba. Kala kwa sasa tena kwa muda kidogo hatohitaji. Si tabia ya chakula hicho. Kama huwa shanu taami dunia, kama ilivyo chakula cha duniani. Wewe tamani duniani chakula, sema nataka leo biriani, lakini utakula kiasi cha shibe yako ukesha umekinai. Ukiingiza tena chengine itakuwa ni mashaka. Hapo itataka tena wewe unakunywa kunywa maji kidogo kidogo kila wakati, unakwenda na 50 zako. Masaa kadhaa hujahitaji chakula duniani. Chakula cha huko hakina tabia hiyo. Utakula na ukishamaliza kula, kama njaa umeichokoza, unahitaji tena kula. Waqad ruwiya annahu, imepokewa hadithi annahu, kwamba yusallatu alaihimul jua, watu wa motoni watasalitishiwa njaa, yani unafanywa uwe na njaa. Bihaithu yattaruhum ila akli dharii, njaa atakayotomezewa nayo inamsukuma mwenyewe atamani kula dharii, kwamba njaa imekuwa kubwa, apunguze makali ya njaa kwa kula hiyo dharii. Fa idha akaluhu, wakeshakula hiyo dharii, yusallatu alaihimul atash, wanasalitishiwa kiu. Sasa si ushakula msosi, Unahitaji na maji eh? Fayadturuhum ila shurbi alhamim, kiu atakayopewa inamsukuma inamlazimisha atafute kinywaji, na kinywaji chenyewe hamim, maji yaliyochemka ya moto. Kwa hiyo yatufuna bainaha wa baina hamimin ani. Yatufuna, tawafu si mnajua ni kuzunguka, kutiritiri. Yatufuna bainaha wa baina hamimin anin, watakuwa wanazunguka umo kwa umo tu, ale chakula kibaya alafu wahitaji maji ya moto sana. Njaa inazidi, anakula tena, kiu inakuja, anataka maji. Yumo motoni anaungua, halafu ana njaa, anahitaji chakula, ni hicho. Kiu ikija, anataka maji, ni hayo. Maisha yake ndo yanazunguka humo humo tu. Fayashwi wujuhahum, hayo maji anayotaka mtu kunywa yanababua ngozi ya uso. Wayaktau amaahum, na yakiingia tumboni yakishakunywa chango zinakatika katika, zinawiva zinakatika katika. Lakini kwa sababu hakuna kufa, panafanyika destruction, halafu Allah ana revive, ana renew. Utumbo unakatika, ana urenew tena, unakuja tena upya. Ngozi ikibabuka, unarejeshewa tena upya. Umefahamu? Yani ni zoezi la kuendelea, kama alivyosema Allah, kaman huwa khalidun fi nnari wasuqu maan hamima faqataa maahum. Mtu anayelipwa maisha mazuri ya peponi kwenye neema, kuna matunda, wanawake, maisha baridi ya raha, atakuwaje sawasawa na yule aliyenyweshwa maji ya moto yaliyochemka sana, na yakifika tumboni yanamkatakata chango zake? Wanafanana? Hawafanani. Huyu anakula vyakula vizuri fresh peponi, huyu huku anakula vyakula visivyoeleweka vya ajabu ajabu, kama mwenda wazimu. Lakini yote kila mmoja kajitayarishia mwenyewe. Kwa leo inshallah tutaishia aya hiyo. Hizo aya tulizosoma zinazungumzia watu wabaya wanaoishi hapa duniani kinyume na utaratibu wa aliyewaleta. Ni wenyeji sana, wanajitegemea wenyewe. Haya ndo matokeo yao. Hal ataka hadithul ghashiya, imeshakufikia hadithi, umepata kuisikia hadithi ya msiba utakaowagubika watu wote, kiyama yani. Umeshapata kusimliwa habari ya kiyama? Kama bado sikiliza. Wujuhu yaumaidhin khashia, kuna watu wengine nyuso zao zitakuwa dhalili siku hiyo. Amilatun nasiba, nyuso hizo zitafanyishwa kazi ngumu, mashaka ya kule motoni. Tasla naran hamia, zitaingizwa kwenye moto uliokolezwa mno, mkali mno. Tusqa min ainin ania, zitanyweshwa maji yaliyochemka sana. Maji yanatoka kwenye mto, lakini mto huo maji yake ya moto sana. Laisa lahum taamun illa min dhari'in, huko motoni hawatokuwa na chakula zaidi ya dharia. Hawabadilishi chakula, chakula chao ni dharia. Na sifa ya chakula hicho, la yusminu, hakinenepeshi mwili, wala yughni min ju'in, wala hakisaidii chochote katika kuondosha njaa ya mlaji. Atakula na njaa iko pale pale, pengine ndo imezidi kaichokoza. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, tutakuja kuendelea kwenye aya ya 13 au tumefika aya ya 7, tutakuja kusoma aya ya 8 kwenye darasa ijayo inshallah.
Mahakama za duniani. Yaani mtu anatengeneza uongo mahakamani kujinasua na ile adhabu ya mahakama na anafanikiwa kweli hapa duniani. Lakini kumbe tunaona hata kwa akhera pia watatengeneza mazingira hayo.
Kwa Mola wao kama kutaka kujiokoa vile. Lakini mimi katika ufahamu wangu na katika kujaribu kufuatilia hizi darasa nimekuwa nikisikia baadhi ya mashehe wanasema uongo ni hapa hapa duniani. Kwamba mwanadamu akishakufa tu ukiingia kule kaburini, wale malaika wanapokushukia kule kaburini, una chenga chenga zile za duniani kwamba ngoja nitengeneze hapa ili waondoke zao mimi nilale. Utasema ukweli, utanyosha. Sasa pia huko siku ya Kiyama inasemekana kila kiungo kitakutolea ushahidi, kitamtolea mtu ushahidi. Kama ni mkono wako uliiba au ulipiga au ulifanya nini, utasema. Ulimi utasema, jicho litasema, kila kitu katika mwili kitatoa ushahidi dhidi ya huyu mwanadamu. Hasa nitaka nijue mimi shekhe, je, hii itakuwa ni kabla ya hapo, yani watajaribu kutengeneza uongo kabla ya muda ule ambao haujafikia kujitetea?
Au wanaita watu wa mjini kupapatua. Yaani mtu anapapatua. Iko hivi, haya mambo mabaya ya ukhabithi ukhabithi peponi hakuna. Kwenye maisha ya peponi, la tasma'u fiha laghia. Kabla ya maamuzi ya watu kwenda motoni au peponi, watu watajaribu hivyo kusema uongo. Na sababu ya kufungwa mdomo na vikasemeshwa viungo ni kuresist hilo suala. Watu watataka watumie kama walivyozoea mdomo wao, wapigepige mistari hivi, wanyooshe mambo. Sasa Allah anasema yauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tutafunga hii midomo. Mdomo unafungwa kwa sababu ndo kiungo ambacho kina experience ya kuongea, na mwenyewe keshazoea kuutumia huu mdomo vibaya. Kwa hiyo wakati ukihitajika ushahidi wa kweli wa dhati, mdomo unazuiwa, hatoweza mtu kusema kwa mdomo wake. Lakini kabla haujazuiwa, watu watapretend kufanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Nifahamiana? Kuna aya katika Suratu Fussilat, Allah anasema atakapofunga midomo, kwa sababu watu wanataka kuitumia vibaya, atazisemesha mikono, miguu na ngozi zao. Sasa mtu mwenyewe kwa lisani alhali atalaumu viungo vyake. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wataziambia ngozi zao. Mtu anasema na ngozi yake, we vipi, mbona sikuelewi? Kama motoni si tunaenda pamoja, mimi napapatua hapa tunasuke, alafu bado ndo unanitosa. Ni aya zote hizo zimo kwenye Qurani hii. Watu wataziambia ngozi zao, watazikemea ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini unatoa ushahidi wa kweli na mimi ndo najitahidi ninasuke hapa, nikenda motoni si ndo naenda na wewe ngozi yangu? Qalu, ngozi zitasema antakana Allahu alladhi antaka kulla shay, si hiari yetu. Wewe ushapata hapo kunisikia mimi kukutamka? Ametutamkisha Allah ambaye kila kitu anaweza kukitamkisha. Kwa hiyo uongo kwa watu waongo watajaribu kuutumia mpaka huko, lakini peponi hivyo vitu ndo hakuna, vitu vya ajabu ajabu hakuna. Kabla ya watu kwenda peponi au kwenda motoni watajaribu kufanya hivyo vitu. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nilipo hapa.
Wapi? Kianga hapa.
Hii siku ya kukusanyishwa watu, siku ya hesabu, kwamba kila aibu zitafichuka siku hiyo. Kama mtu ana mali yake aliyofanya ya ubaya, siku hiyo atenge aibu. Kweli hasara ya watu na kila mtu, na siku hiyo ni siku ya kila mtu anakuwa na wahaka. Inafikia mpaka akawa atamcheka yule ambaye alifichuliwa aibu zake.
Hakuna.
Kucheka ipo. Maana kwa mfano wa duniani, mahakamani huruhusiwi kucheka. Unajua hilo? Mimi nimeshakaa na mtu jela kafungwa miezi 6 kwa sababu kacheka mahakamani. Kaja kusikiliza kesi yake, lakini kabla ya kuitwa yeye kesi yake, kaja mtu mwingine. Inasomwa kesi, umeletwa ushahidi. Sasa vituko vya mahakamani vilimpelekea yule jamaa kucheka. Na yule bwana mwenye kiti chake pale pale akitoa maamuzi tu basi inakuwa sharia hiyo. Mpeleke jela miezi 6, kachukuliwa kaletwa kule miezi 6. Kacheka. Maana kuna vituko vinachekesha. Umefahamiana eh? Sasa kwa kesi hizi akhera kucheka kupo. Lakini kuna special occasion ambazo watu watacheka. Sio wakati hukumu zinaendelea. Hukumu zinaendelea, kila mmoja atakuwa na discipline. Maana kila mtu hajijui la kwake. Lakini baada ya kumaliza hukumu, yatafanyika mambo wanayofanyiwa wanafiki, waumini itabidi wacheke. Kama vile aya inavyosema, falyauma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, kwenye Suratul Mutaffifina mwisho. Ushawahi kuisikia hiyo aya?
Sijasikia swali.
Hujapata kuisikia? Ushawahi kuisikia? Hiyo inazungumzia habari za huko kiamani. Falyauma, leo, alladhina amanu, wale ambao waliamini duniani, minal kufari, yatakayowasibu makafiri leo, yadhhakun, inakuwa ni zamu yao kucheka. Maana watafanyiwa vituko mpaka waumini wanacheka. Wao si walikufanyia vituko hapa ukalia? Basi na wao watakuja kufanyiwa vituko mpaka waumini wanaambiwa leo zamu yenu kucheka. Ni aya hiyo. Lakini pale wakati mahakama inaendelea hakuna anayecheka, kwa sababu yeye mwenyewe huyo atachekaje, hajui hatima yake ikoje, matokeo bado hayajatoka. Umenifahamu? Kwa hiyo masala ya pale kuchekana, kuangaliana, na ndo tumekusanywa sote wanaume na wanawake, hatuna nguo. Lakini Mtume anasema hakuna time ya mtu wakati ule kushughulika, hapa nimekaa na dem la kajazia, mashallah. Hakuna hiyo time, hukumbuki hayo. Lakini kuna occasion itakuja, wewe utafurahi huko huko. Umenifahamu? Lakini basi ndo hivi. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyetamka shahada wakati wa kufa, maanake huyo ni mtu wa peponi moja kwa moja.
Sallallahu.
Lakini kuna aina ya watu ambao watakuwa muflis kesho ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atuepushe kwa miongoni.
Amin.
Je, ikiwa mtu huyu ametamka shahada, lakini kwanza, je, anaweza kuwa muflis? Na ikiwa atakuwa muflis, maanake kuna uwezekano wa kwenda motoni badala ya kwenda peponi, ilhali tayari alitamka shahada kabla ya kufa.
Kuna mambo sisi hatuyaelewi. Unajua, kwa Allah kuna mambo ya tunu tumewekewa, values. Na mtu siku zote huhukumiwa yukoje, anakwenda wapi, kutokana na alivyomalizia. Unaweza ukamalizia vizuri, kumalizia yako hata kama ulikuwa ni mbaya sana huku nyuma, kumalizia kwako vizuri kukafunika mabaya yote, ukawa umesamehewa. Uzuri wa ulivyomalizia ukakupaisha. Sasa kama umemalizia vizuri, hakuna sababu tena ya kuhukumiwa au kuadhibiwa kwa haya ambayo Allah keshakusamehe. Lakini pia the opposite is the case. Kuna wengine wanaanza vibaya, wanaanza vizuri, umenifahamu eh? Wanaanza vizuri, watu wa dini wanafanya ibada, lakini mitihani ya Allah ni mingi. Kabla huyu mtu umri wake kwisha, anakuja kufanya jambo baya, anamalizia vibaya, likaharibu mazuri yake yote yaliyotangulia huko nyuma. Akawa sura aliyoondoka nayo, huyu ni mtu wa kushoto. Sasa Hakuna mtu ambaye anakuwa ni mtu wa shari halafu akafanikiwa kumalizia vizuri kama hivyo unavyosema, akatamka shahada. Hawezi.
Swali langu liko hapo. Swali langu liko kwa maana kwamba kwa mfano mzazi yeye alikuwa katika ibada mstari wa mbele, alhamdulillah, lakini vijana wake hakuwashughulikia katika masala yale. Maanake huyu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume atakuwa muflis kesho ya Kiyama. Sababu atamvuta, ya Rabbi, alikuwa ananipenda mimi huyu lakini hakuniamrisha kuswali. Alikuwa ananipenda mimi hakuniamrisha kutoa sadaka na kadha na kadha.
Yaani walalamikaji wanakuja kuwa wengi.
Sasa huyu mzee alishatamka shahada, alipata shahada. Je, anaweza kuja kuwa muflis kesho ya Kiyama?
Haya,
familia au watoto na wale waliokuwa juu.
Haya huwa tunarejesha katika mashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe anasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah.